Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri inayokwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Ningependa kukumbusha usisahau kucomment, weka maoni yako hapo chini tafadhali. Ilipoishia toleo lililopita, tuliishia pale ambapo Godi alipigiwa simu na kuitwa katika kituo cha polisi, lakini baadaye alikuja akaachiwa na kutoka, na akawa amepata ujumbe kutoka kwa mtu ambaye alikuwa hamjui, aliyekuwa akimpongeza kuwa hongera zake kwa kuchanga vizuri karata, lakini hakujua mtu huyo alikuwa akimaanisha nini. Tuendelee. Godi akawasha gari na kurudi nyumbani ambako hakumkuta Bi Husna na namba yake ikawa bado haipatikani. Akaingia ndani na kujilaza. Muda sio mrefu sana akaingia yule mzee ambaye alikuwa akiishi na Bi Husna awali, na aliwahi kujitambulisha kwake kuwa ni kaka yake na Bi Husna. Akabisha hodi, kisha Godi akaenda kumfungulia mlango, na kisha wakaelekea moja kwa moja kwenda kukaa sebuleni. Lakini walipokaa, yule mzee akamuuliza, hivi Bi Husna amekupangisha humu siku hizi? Lilikuwa ni swali gumu kidogo na lilomshtua zaidi Godi, likiashiria kuwa alikuwa hajui kama yeye alikuwa tayari ameanza kuishi na Bi Husna kama mume na mke. Hapa Godi akapata kigugumizi jinsi ya kujibu, ikawa ni changamoto kidogo, sababu aliwahi kuonywa na huyo mzee kuwa kwa umri wake ni sawa na mtoto wa Bi Husna, na zaidi juu ya usiri wa Bi Husna alionao wa kufanya mambo mengi kwa siri kubwa ambayo hata kaka yake anakiri alikuwa hamjui vizuri Bi Husna mpaka kufikia wakati huo kuwa Bi Husna ni mtu wa namna gani hasa. Yule mzee akarudia tena kuuliza swali, kijana anakuuliza, umepangishwa humu wewe siku hizi na Bi Husna? Godi akahangaika jinsi ya kujibu swali hili, lilikuwa ni kama pigo kwake. Hamna. Godi akaongea huku akiminyaminya vidole vyake. Okay, sawa, nadhani mimi nilikushauri kama rafiki tu, ila hata kama unaishi naye vizuri, tambua kuwa umeingia kwenye matatizo mazito sana kijanangu. Nilikuonya, yule ni mdogo wangu, unamjua vizuri, japo naona siku hizi hamsikilizi mtu kukuhusu. Sijui umempa nini, nisiongee sana. Ehe, na mpenzi wako Lina anaendeleaje? Hapa Godi akashtuka, amepata wapi taarifa za Lina na amemjua vipi Lina mpaka jina lake? Hapa akabaki ameduaa, mapigo yake ya moyo yakamwenda mbio zaidi. Godi akajaribu kukumbuka kuwa siku ya tukio, ambayo ndiyo siku aliyokuwa amefika Lina pale nyumbani, hakuwepo huyu mzee. Sasa hizi taarifa atakuwa amezipata wapi? Lakini akawaza huenda Bi Husna atakuwa alimsimulia. Anaendelea vizuri tu, Godi akamjibu na kutaka kunyenyuka kuingia chumbani, lakini kabla hajanyenyuka yule mzee akaongeza neno lingine, ya umekuwa mwenye bahati sana. Ulikuwa mwenye bahati sana, ilikuwa ni kesi ngumu sana ile, ungeishia jela. Godi akashindwa ajibu nini. Akiwa bado ameduaa, yule mzee akatupia swali lingine lilomchanganya kabisa Godi. Na yule binti aliyokuwepo pale Miriam ameingia kwenye matatizo mazito yasiyomuhusu maskini. Yule mzee aliongea huku akitikisa kichwa chake. Wakati huu Godi alikuwa mpole kuliko kawaida.
Kwanza aligutuka, inakuwaje huyu mzee anajua mambo yote ambayo yanamhusu, hata yale ambayo yeye alizani kuwa ni siri sana. Hapa nguvu zikamwishia mwilini, akabaki akiwa amekaa, asiwezi hata kunyanyuka kwenda chumbani. Kijana, mimi nadhani niende. Nadhani tutaonana wakati mwingine. Akija Bi Husna msalimie sana bwana, mwambie kakako alifika hapa. Akaaga na kutoka, lakini alipofika mlangoni akageuka na kumtazama Godi, kisha akamwambia, kijana, kuwa makini bwana, kisha akatoka. Hili lilimpa wakati mgumu sana Godi, hapa akazidi kuchanganyikiwa, akiwa anawaza na kuwazua juu ya hayo, haelewi lolote lile. Mara ikiingia simu kutoka ofisini. Alikuwa ni bosi wake, alikuwa akimpigia na kumwambia kuwa ajitahidi kesho yake afike ofisini sababu kuna kikao maalum kwa ajili yake. Hapa akazidi kuchanganyikiwa sababu siku iliyofuata pia alikuwa na ratiba ya kwenda Mbeya asubuhi sana ili kuhudhuria mazishi ya Justin yalikuwa yafanyike mchana wa siku hiyo. Lakini pia akawa akijiuliza ni jambo gani hilo analoitiwa ofisini. Siku hii mpaka kiza kinaingia, Bi Husna hakufika nyumbani kabisa, mpaka wakati ambapo Godi anaingia kulala hakuwepo na alikuwa hapatikani hata hewani. Kesho yake asubuhi Godi alipoamka akahisi huenda labda atamuona Bi Husna akiwa kitandani, lakini hata alipofanikiwa kuamka haikuwa hivyo. Akaamua aende kwanza akasikilize ofisini lile alilokuwa ameitiwa, na kisha baada ya hapo angeomba ruhusa na kurudi nyumbani ili afanye mpango wa kumtafuta Bi Husna na ikiwezekana aondoke hata na ndege ya saa 7 mchana ili saa 8 ahudhurie mazishi ya Justin. Alipofika ofisini siku hii, baadhi ya wafanyakazi walikuwa wakimtazama na kunong'onezana, na wengine hawakuishia hapo, wakamnyoshea mpaka vidole asijue wanaongea nini. Alipoingia tu katika ofisi yake, basi rafiki yake Ramadhani ambaye walifahamiana hapo hapo kiwandani na walikuwa wamezoeana kidogo, waliopenda kutaniana, akamfuata na kumsalimia huku akimuita, "Ah, bosi mwenyewe Godi, mtu mbaya, nasikia unaruka na mkurugenzi wangu siku hizi." Alikuwa akiongea huku akijichekesha na kumpa Godi mkono ambaye alimpa mkono pia, huku uso wake ukionyesha kubadilika kidogo. Nadhani hakuvutiwa sana na yale yalikuwa akizungumzwa. Mbona unanuna sasa mwanangu, kwani uongo? Ofisi nzima yote hii inajua. Mnaingia ofisini pamoja, mnatoka pamoja. Godi hakuwa na la maana zaidi ya kujibu, zaidi ya kujitetea kuwa amna bwana, nimepanga kwake tu pale. We, muoneni huyu, kwani siri? Ramadhani akamwambia huku akikaa kwenye siti, na Godi naye akakaa pia. Sema kuwa makini mwanangu, nasikia mtata sana yule bi mnene. Alafu nasikia usalama wa taifa yule. Sema kuwa makini sana mwanangu, nasikia mtata sana yule maza. Alafu nasikia ni usalama wa taifa yule. Ubaya zaidi kuna wadau wanasema ameungua yule. Oho, kuwa makini mwanangu Godi, tusije kuzika karibuni jeshi langu. Hapa Godi akawa amechanganyikiwa kusikia maneno yale. La kuwa ni usalama wa taifa alikumshtua sana, lakini moyo wake ukashtuka na kuwa mnyonge kusikia kuwa huenda Bi Husna akawa mwathirika. Hapa jasho likaanza kumtoka huku akijaribu kutumia nguvu nyingi kumwaminisha Ramadhani kuwa yupo kwenye hali ya kawaida na angependa abaki mwenyewe ili kuendelea na majukumu yake. Haikuchukua muda sana Ramadhani akawa ametoka. Godi akainamisha kichwa chake juu ya meza Akawa akilia kwa uchungu sana. Kila alipojaribu kuyaunganisha haya matukio basi huzuni. Kila alipojaribu kuyaunganisha haya matukio basi huzuni ikamjaa, akajikuta akilia sana. Wakati akiwa bado ameinama juu ya meza yake aliyokuwa ameloanisha kwa machozi, akaingia sekretari na kumwambia kuwa anahitajika katika ukumbi mdogo wa mikutano. Hakunyanyua kichwa chake hata sekretari alipoingia. Sawa nakuja, na kuendelea kuinama mpaka sekretari alipotoka, ndipo akanyanyua kichwa chake kutoka mezani na kujifuta machozi. Kisha akanyanyuka na kuelekea katika ukumbi mdogo wa mikutano ambako akakuta kulikuwa kuna wazee kadhaa wa bodi ya maadili wakiwa wamekaa wakimsubiri. Wakati huo ilikuwa tayari yapata saa 3:30 hivi asubuhi. Alipoingia akakaribishwa na kukaa, kisha mzee mmoja ambaye ndiye alikuwa akifungua kikao akasoma baadhi ya taratibu za kiwanda, ni kama namna moja au nyingine ya kukumbushana kutoka kwenye makaratasi aliyokuwa ameyashika, kisha akaanza kumhoji. Kwa nini umekuwa mtovu wa nidhamu na kuna wakati hufiki kabisa ofisini bila hata kuwasilisha taarifa kwa msimamizi wako wa idara? Godi alitakiwa kujitetea mbele ya bodi ya maadili. Hapa jasho likamtoka tena, akahisi da, hii dunia haikuwa sawa sana upande wake. Akapewa nafasi ya kujieleza. Godi akaanza kujieleza. Kwanza, wazee wangu, ningependa kuomba radhi sababu nimefanya makosa, ni kweli, na yote ni sababu nimekuwa na changamoto kadhaa siku za hivi karibuni, lakini wakati wote nimekuwa nikiripoti kwa mkurugenzi, sababu naishi naye pale karibu na nimekuwa nikifika naye hapa hata mara kadhaa. Uzi wake ulionekana kutokuwa na mashiko sana, sababu kiutaratibu alitakiwa kumpa taarifa kiongozi wake wa idara, sababu ndiye aliyekuwa akimpangia majukumu ya kufanya, lakini si Bi Husna ambaye ni mkurugenzi. Yalikuwa ni mazungumzo mengi yenye mlolongo mrefu sana, yalichukua karibu saa 1:30 hivi, akishutumiwa mambo mengi sana ukiwemo ulevi wakati wa kazi. Baadaye ikawa imeamuliwa kuwa bodi, baada ya kusikiliza utetezi kutoka kwa Godi, basi ingefanya maamuzi siku kadhaa zilizofuata. Mara baada ya kukutana tena na kujadili. Mara baada ya hapo, Godi akatoka na kurudi katika ofisi yake, huku kichwa chake kikiwa kimevurugika kabisa. Kwa yaliyotokea ndani ya siku hii yalikuwa ni magumu mno kuweza kuyahimili katika kichwa chake. Kweli unaweza kufa hata kwa hofu. Basi kila alipowaza kauli ya Ramadhani kuwa inasemekana Bi Husna ameathirika, basi hata kikikohozi nako kakawa kakija, akakohoa hapo hapo. Kutokana na shutuma alizokuwa nazo pale kikaoni, akawa amekata tamaa hata ya kwenda kuomba ruhusa ili atoke kama alivyokuwa amepanga. Baadaye akaamua kutoka bila hata kumuaga mtu yoyote pale ofisini. Akaingia ndani ya gari yake kisha akaondoka. Wakati huo huo, ikawa kama ni bahati mbaya, kiongozi wake wa idara akawa amemtuma sekretari kumuita ili afike pale kwenye ofisi ya bosi wake, lakini tayari Godi alikuwa amekwisha kuondoka. Kilikuwa ni kitendo kilichomkasirisha sana mkuu wa idara. Alikuwa ametoka kuonywa juu ya swala hili hili la utoro masaa machache yaliyopita. Wakati huu akawa ametoroka tena. Akiwa njiani kurudi nyumbani, alikuwa akiendesha gari huku akiwa na mawazo rukuki kichwani. Kumbukumbu zake zikawa zikirejea juu ya maneno aliyokuwa anaulizwa na kaka yake Bi Husna na onyo alilopewa. Okay, sawa. Nadhani mimi nilikushauri tu kama rafiki, Ila hata kama unaishi naye vizuri, tambua umeingia kwenye matatizo mazito sana. Uzuri nilikuonya kijana wangu, yule ni mdogo wangu, namjua vizuri. Kauli hii ikawa ikijirudia kichwani mwa Godi, jumlisha na matukio ya mauaji ambayo hata huyo mzee pia alijaribu kuyagusia kuhusu Miriam. Godi akawa kadri jinsi alivyozidi kuwaza, basi akawa akiongeza spidi ya gari akiwa amechanganyikiwa. Alipofika nyumbani akakuta mlango ukiwa wazi, akajua lazima Bi Husna atakuwa amerudi. Akaingia moja kwa moja mpaka chumbani, lakini akashtuka kuona Bi Husna alikuwepo chumbani akiwa amekaa kwenye kiti, huku akijifunga bandeji katika mkono wake uliokuwa na michubuko mingi sana, huku mezani pakiwa na bastola. Godi akaduaa. Godi alipokuwa akiingia, Bi Husna akashtuka na kuivuta bastola, kisha akaificha chini ya kiti. Haraka akajifunika kanga katika mabega yake, lakini Godi alikuwa tayari amekwisha kumwona. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wake umahiri na kwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.